Sasa tusikilizane waheshimiwa. Kaeni chini kwa sababu sasa ni zamu ya mbunge mpya kabisa wa CCM kuuliza swali. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kwanza kabisa ya kuuliza swali katika bunge hili tukufu. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana wana CCM wote popote walipo kunikaribisha Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru wananchi wa Ukonga kuendelea kuniamini. Lakini nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini kwa kuchukua baadhi ya maeneo jimbo la Ukonga kuingiza kwenye umeme peri-urban. Eneo la Mbondole, Kitonga, Chanika, Banguro, Viwege, Zingiziwa na Buyuni, Mgeule na Mgeule Juu imeingizwa kwenye peri-urban. Sasa ningependa nijue Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa maeneo hayo muhimu katika jimbo la Ukonga kwa kuwaheshimu watu waliounga mkono juhudi ya CCM wanapata umeme haraka iwezekanavyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Ni Mheshimiwa Mwita Waitara atakubaliana na mimi, tulifanya ziara katika maeneo hayo, katika maeneo mbalimbali ambayo ndio imekuwa kivutio kwa kuipigia kura Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi uliopita, na kwamba kazi imeanza ya kupeleka umeme katika maeneo hayo kupitia TANESCO, lakini kupitia mradi wa Periurban tuko katika hatua za kumpata mkandarasi, na hivi karibuni kazi ambazo zimesalia katika maeneo mbalimbali zitakamilika, na hata baada ya bunge hili pamoja na mheshimiwa mbunge tutawasha umeme katika maeneo ya Zingiziwa, Buyuni na Mbondole kutokana na kazi nzuri inayofanywa na shirika la umeme la TANESCO. Asante sana Mheshimiwa Spika.